Hello everybody, it's your boy Bama Bango, a boy from Ara Town. Ya tukiwa kwenye kile kipindi chetu pendwa cha mtaa kwa mtaa kama sakata la kawaida, tulikuwa tumeenda Mbimba mwaka ambao uliisha kwenda kumwangalia Petit Bazar akiwa na OG Mwira, na sasa hivi leo tarehe 3 mwezi wa pili wametoka kama kawaida. Mzee, mambo vipi?
Wa salamu warahmatullahi.
Salamu alaikum. Karibu sana. Unakionaje kitaa?
Ya, mimi nimependa, naona barabara fresh alhamdulillah. Mama.
Naam. Naweza nikasema kwanza poleni kwanza na safari na mchoko wa huko penye mlikuwa.
Ya, tumeshapoa, tunamshukuru Mungu.
Na una kipi labda cha kuizungumzia jamii sasa hivi tungali hapa, mengine zaidi utamalizia nyumbani?
Yes, hakuna kenye kiwezekani mbele ya Mungu. Baya na zuri lote linatoka kwa Mungu. Kiukweli kitu ambacho naweza nikakwambieni,
Oya, au nisalimie.
usimwamini binadamu. Usimwamini binadamu mwenzako, muamini Mungu. Ya, nimepitia mtihani mzito sana.
Rafiki, mbona
Lakini nashukuru nimeenda na mdogo wangu nimerudi naye. Hii ni mapenzi ya Mungu.
niaje?
Na mtihani amenipa Mungu.
Yeah.
Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amenipa mtihani, na mimi atanilipa kwa kila nilichoharibikiwa. So sijaharibikiwa kitu kwa sababu mtaji mkubwa sana kwa binadamu ni afya.
Naam.
So namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah nimefika nyumbani.
Na imani kwamba changamoto ambazo mmepitia huko ni nyingi sana sana sana, zinaweza zikaelezeka au tuziweke kapuni, tutaziongelea muda mwafaka.
Ya, anyway, mimi na mambo mengi sana ya kuzungumza kiukweli, na mambo mengi sana ya kuzungumza. Umaarufu una vita, umaarufu ni mbaya na ni mzuri kwa kiasi kikubwa.
Mwambie mamako.
Kuwa makini sana na umaarufu, jifunze jinsi gani utakavyotumia umaarufu, kwa sababu wakati uko maarufu ni kama vile umekonga moto kipindi cha baridi.
Niko za mingi. Unanikumbuka?
Watu wengi wanaweza kaja pale kujihifadhi kwa sababu ya kupata ule ufukutu wa moto.
Yeah.
Lakini usiamini kwa kwamba wale watu wote wanapenda ule moto, sio kweli. Watu wanakuwa hawapendi ule moto. Muda wote ukizima kila mtu atajiendea. So Mungu mbele, sisi nyuma.
Sisi nyuma, hiyo ndio logo.
Niko na mengi ya kuzungumza. Nitakupeni nafasi ya kuzungumza kwa faida ya vijana wenzangu, kwa nasi, kwa faida ya wale ambao wanaweza wakawa walipakaza habari mbovu zisizo na ukweli, ili mjue habari za ukweli kamili. Mi nipo na nitazungumza kile kitu ambacho Mungu ameniwezesha kuzungumza, kwa sababu watu wajue faida ya kuongea uongo na uzito, kwa sababu kila aliyezungumza uongo kwa sababu yetu Mungu atamuuliza. Kwa hiyo watake Mwenyezi Mungu msamaha, wamedanganya watu vya kutosha na Mungu hawezi kuwakubalia. Yes bro. Yeah.
Naam, huyu ambaye tunaye hapa ni Hussein DETAMA, ukipenda umuite Petit Bazar. Anasema kwamba changamoto ambazo amepitia ni nyingi sana.
Oya.
Kwa mengi zaidi tutazungumza tukiwa tumeikaa.
Kuzungumza.
Acha nimpe basi salamu kidogo OG Mwira. Mambo vipi mzee?
Safi ndugu yangu.
Poa mzee, karibu sana mwanangu.
Salama, mshukuru Mungu.
Naweza nikasema kwamba hongereni sana.
Asante.
Na wewe kiubazi wako ni changamoto zipi ambazo umekutana nazo huko?
Kwa sasa hivi mimi siwezi kuongea chochote.
Hawezi
Labda kupitia nyinyi, labda ningesema tu acha tumshukuru mzee baba. Kwa sababu hicho ndicho kitu ambacho naweza nikaongea sasa hivi, kwa sababu kwa huu muda tuseme tu tumshukuru Mungu alafu tumshukuru mzee baba.
Na una furaha ipi kuiona familia yako kwa mara nyingine uraiani?
Alhamdulillah.
Hongera sana mzee. Karibu sana, karibu sana, karibu sana. Ya, kama mnavyojionea jamani, ni shangwe na kelele kwa bwana DETAMA Hussein akikaribishwa na mke wake. Mzee, unaonaje mzee kitu kama hiki kwa wife?
Namshukuru Mungu. Anyway, nimepokelewa na mke wangu. Huwa napenda kutumia neno kila saa. Wakati nilikuwa kule gerezani, muda saa hii ni muda wa Mwenyezi Mungu.
Ya.
Yeah. Nisikufichi, baya na zuri vyote vinatoka kwa Mungu.
Ya.
Ambaye atakwambia kwamba tulitaka haya yatukute, muangalie vizuri, akili zake zitakuwa na matatizo. Kwa sababu baya na nzuri linatoka kwa Mungu.
Yeah.
Mimi naamini kuna faida kubwa sana ambayo mimi nimefaidika kumaliza muda wote huu gerezani. So tuna mengi ya kuongea, tutaongea baadaye. Nakushukuruni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni ya.
Amin. Mama Yasin. Shikamoo.
Marahaba.
Uko sawa?
Uko sawa.
Unajisikiaje jamani?
Nasikia furaha kumwona mume wangu kipenzi.
Basi tupige kelele hii. Sema asante Mungu.
Asante Mungu kwa niletea mpenzi wangu.